Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen hivi karibuni kutoka katika mitandao ya kijamii bwana. Jambo ambalo tumekutana nalo leo bwana linamhusu Kajala Masanja bwana. Bibie Kajala Masanja bwana, kuna kitu ambacho amekifanya kiukweli kimewafanya watu wengi sana waanze kuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kitendo ambacho Kajala amekifanya. Bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Kajala ameposti video ambayo video hiyo bwana alikuwa anaimba wimbo wa Marioo, lakini issue sio tu kwamba ameimba wimbo wa Marioo ambaye sasa hivi ni mkwewe bwana, ni mkamwana wanasema hivyo, yani ni mtu ambaye ana date na binti yake. Lakini kitu ambacho watu wamekuwa concerned nacho zaidi ni kuhusiana na maneno ambayo Kajala alikuwa anayaimba, ambayo alikuwa ameyatilia mkazo zaidi kutoka katika nyimbo hiyo ya Marioo. Sasa kitu ambacho kimehappen, kama unavyofahamu historia the way ilivyo kati ya Kajala na Harmonize bwana, walikuwa ni wapenzi kwa muda mrefu na walikuwa wakidate, wamedate almost miaka 3 kama sikosei, walidate and then wakaja wakaachana. Alafu Harmonize akamwomba msamaha Kajala, wakarudiana. Alafu baada ya hapo wakaachana tena. Sasa basi, kitu ambacho kimekuja kumeke headline ni kuhusiana na sasa hivi jinsi ambavyo mambo yalivyo, ni kwamba huku Harmonize anaonekana ame move on na huku pia Kajala na yeye pia alionekana kama ame move on tayari. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza watu ni kwamba Kajala ameonyesha kama vile bado kuna vitu ambavyo kuna moment sometimes huaga anakuwa zoned out na anakumbuka zile mapenzi, anakumbuka mapenzi, anakumbuka moment ambazo alikuwa nazo kwa Harmonize. Hata ukimtazama Kajala hata kwa kipindi kile ambapo ana date na Harmonize ilikuwa inaonekana kabisa kwamba Kajala alikuwa anampenda sana Harmonize, na Harmonize pia ilikuwa the same thing applies pia kwa Harmonize. Harmonize naye pia alikuwa anampenda sana Kajala. Sasa jambo la hawa wawili bwana kuja kuachana, watu wengi sana wameshangaa, yani wameona kwamba imekuwaje mpaka Kajala na Harmonize wakaachana, yani sababu hasa ni nini haijawekwa wazi mpaka sasa hivi, kumekuwa tu na speculations za hapa na pale, lakini still issue halisi ambayo imemfanya Kajala kuachana na Harmonize haikuwa imewekwa bayana. Lakini kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba wawili hawa kuna uwezekano kwa namna moja au nyingine, maybe kunaweza kuwa kuna possibility hawa wakaja wakarudiana kwa mara nyingine tena, japokuwa possibility hiyo percent ni ndogo sana, lakini still kuna uwezekano huo vile vile. Na hii issue ya Kajala na Harmonize bwana kuwa karibu, kwa sasa hivi hatujaona kabisa wakiwa karibu at all, lakini still ukimwangalia huku Harmonize sometime anaonekana kama vile anamkubali, anamkumbuka Kajala, ndio maana sometime unakuta anamzungumziaga sana katika Insta story yake. Lakini pia kwa upande wa Kajala naye pia anaonekana kama vile sasa hivi anajitahidi sana kumuumiza roho Harmonize. Sasa Harmonize tokea Kajala aonekane kama vile ana plani za kumuumiza roho Harmonize, Harmonize amekuwa yuko kimya. Sasa at the end of the day ni kwamba Kajala sasa kama vile ameanza kujirudi taratibu, kwa sababu hii nyimbo ambayo amekuwa akiimba ya Marioo bwana, ujumbe ambao umesikika humu unaonekana kabisa ni ujumbe ambao Kajala kama vile alikuwa anamuimbia ex wake ambaye ni Harmonize. Sasa ngoja nikusomee hapa kitu ambacho Kajala alikuwa anakiimba katika Insta story yake pale wakati ameposti video. Alikuwa anaimba maneno haya hapa: so unajua wanadamu. Hayo ni maneno ambayo yanapatikana katika wimbo, katika lyrics za wimbo wa Marioo. Umeona bwana? Haya. So hapa kuna maneno yanasomeka kama vile, kuna maneno ambayo Kajala alikuwa anayaimba akawa anasema kwamba si unajua wanadamu, si unajua wanadamu, sina noma, sina noma na wewe, wala sija kununia, sina noma na wewe wala sijakununia, ila nimekublock kwa sababu nimekuona, kwa sababu nikikuona nakosa hamu. Hayo ni maneno yanayopatikana katika lyrics ambazo alikuwa anaziimba Kajala kutoka katika wimbo wa Marioo. Ameandika zinasomeka hivyo kwamba nikikuona nakosa hamu, hamu ya kula hata kulala, mwenzako kazi nashindwa hata kufanya, umenilogea wapi? Umenilogea wapi wewe? Aha. Alafu Kajala akaendelea kuimba akasema kwamba nashindwa kula wala kulala, mwenzako kazi siwezi hata kufanya. Yani amerudia tena yale yale, umenilogea wapi wewe? Akaendelea kusema kwamba hapana hujaniloga, hapana hujaniloga, labda tu Penzi lilinoga nikakupenda kiukweli ukweli, Nikaingia nikazama. Umeona bwana. So hayo ndo maneno ambayo nimejitahidi sana kufungua hizi lyrics za wimbo huo wa Marioo ambazo Kajala alikuwa anaimba hapo, nikawa najaribu kukuambia the way ambavyo alikuwa anasema. Yaani ni kama vile ujumbe ambao umesikika katika hii ngoma ambayo alikuwa anaimba ya Marioo ulikuwa unaonekana, watu wengi sana wameona kama vile huu ujumbe unamuhusu Harmonize. Na hata ukimwangalia macho tu ya Kajala yanaonekana kabisa kama vile yanataka kutokwa na machozi hivi kwa namna moja au nyingine. Kuna moment au kuna vitu ambavyo anavifeel kutoka kwa past yake, yani kutoka kwa ex wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna page zimeripoti bwana kuhusiana na hiyo video, kwa sababu ye mwenyewe Kajala ameposti hiyo video katika Insta story yake, afu akaandika pale "Yo my son can sing guys", afu akamtagi pale Marioo. Yani anamuita Marioo son kwa sababu Marioo ndiye mtu ambaye ana date na mtoto wake, binti yake wa pekee Paula, ana date na Marioo. Kwa hiyo Kajala anamuita Marioo kama son, kwamba ni kama mwanae, kwa sababu ni kijana ambaye ana date na mtoto wake kabisa. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini hapa kuna page wameandika kwamba bwana halijanoga penzi anasema kwamba hujaniroga. Kuna mtu hapa amekuja kurudia hayo maneno, ameyawekea kama quotation kwamba haya maneno ndio yanaonyesha kabisa kwamba ni kama vile ujumbe ambao Kajala alikuwa anautuma kwa Harmonize. Ameandika kwamba hujaniroga penzi lilinoga nikakupenda ukweli ukweli nikazama. Kajala amemwimbia ex wake kiaina. Umeona watu wanakuambia hivyo kwamba hii quote ya haya maneno au lyrics ambazo zinapatikana katika huu wimbo wa Marioo ni kama vile Kajala inaonekana alikuwa anamwimbia ex wake kiaina. Na ukizungumzia ex wa Kajala ambaye anafahamika zaidi ni Harmonize ambaye ndo recently alikuwa yuko naye katika mahusiano. Huu wimbo wa Marioo unaitwa Nikazama, wimbo ambao umetoka miezi 4 iliyopita ukiwa umetoka kwa vision ya audio pekee, yani hajawahi kutoa video. Marioo hajatoa video ya huo wimbo, bali ni audio pekee. So Kajala nadhani feelings zake zimemfanya aimbe na akajirekodi na akaposti katika Insta story yake, na watu wameitafsiri kama vile hii issue alikuwa anamwimbia Harmonize ambaye alikuwa ndio bebe wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Unahisi kwamba Kajala alikuwa anaimba wimbo wa Marioo, alikuwa anamwimbia Harmonize, au alikuwa anaimba kupromote ngoma hiyo, au alikuwa tu anaimba for fun? Umeona bwana? Unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Basi moja kwa moja na sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.